Kumsikiliza meneja wa habari na mawasiliano Ali Kamwe, ana lipi la kuzungumza na wananchi, ana lipi la kuzungumza na wanahabari, lakini ana ujumbe gani kwa Watanzania na wapenda mchezo wa mpira wa miguu. Karibu sana kuanzia sasa mpaka tutakapotamatisha. Karibu meneja habari na mawasiliano.
Asante. Habari za asubuhi ndugu zangu waandishi wa habari. Habari za asubuhi pia wanachama, mashabiki na wapenzi wa klabu yetu Young Africans. Nafahamu viko vyombo vya habari hapa vinaruka mubashara kutoka hapa makao makuu. Kwa ningependa kuwakaribisha pia wote ambao wanafuatilia mkutano huu mubashara kabisa kupitia vyombo mbalimbali vya habari. Leo tumewaita hapa makao makuu ya klabu yetu Young Africans. Tuna mambo machache ya kuzungumza, na jambo la kwanza ni kuelekea mchezo wetu wa marudiano wa CAF Champions League dhidi ya Vital'O ya Burundi. Nyote nyie ni mashuhuda mchezo wa kwanza ambao tuliupiga pale Azam Complex. Kikanuni Vital'O walikuwa wako nyumbani na walishindwa kutumia viwanja vyao kule Burundi kwa sababu ya kushindwa kukidhi vigezo ambavyo CAF wameviweka kwa vile viwanja kuruhusu kucheza mechi za kimataifa. Hivyo wakaamua kuja kucheza hapa Azam Complex, na Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema, kwenye mchezo ule sisi Young Africans tukafanikiwa kuibuka na ushindi wa goli 4. Ulikuwa ushindi mzuri kwetu sisi, lakini ni ushindi ambao bado haujatupeleka pale ambako tunataka kwenda. Tunataka tufuzu hatua hii, na kwenye football kila hatua unayokwenda inaongezeka ugumu wake. Mechi ya kwanza ilikuwa na tension kidogo kwetu sisi Young Africans, lakini pia kwa Vital'O, na naamini hata wao yako mambo ambayo wameyaona kwenye uwanja na watadhamiria kwenda kuimprove kwenye baadhi ya maeneo kuelekea mchezo unaofuatia. Lakini pia hata sisi Young Africans yako maeneo ambayo tumeyaona na tunaona tunaweza kwenda kuimprove kwenye mchezo unaofuatia, ili sasa tuweze kufuzu kabisa kwenye hatua hii, twende kwenye hatua inayofuatia. Mchezo wa marudiano sasa kati yetu sisi na Vital'O utapigwa siku ya Jumamosi inshallah, ambayo itakuwa ni siku ya tarehe 24, na tumeuchagua uwanja wa Benjamin Mkapa ndio uwe uwanja wa kucheza mchezo wa marudiano. Tungeweza kucheza pale pale Azam Complex, lakini kuna sababu kwa nini tumeitoa mechi Azam Complex tumeileta mechi Benjamin Mkapa. Kama nakumbuka last season tulivyoanza kucheza mechi na Asas ya Djibouti, tulicheza mechi mbili pale pale Azam Complex, mechi ya kwanza pale, mechi ya pili pale. Lakini safari hii tumecheza mechi ya kwanza ambayo ni ya ugenini kikanuni, tumepiga Azam Complex, na mechi ya nyumbani imeletwa Benjamin Mkapa siku ya Jumamosi tarehe 24 na ni majira ya saa 1 kamili jioni. Sasa kwa nini mechi imekuja Benjamin Mkapa? Hapa yanaweza kuwa maswali na nitumie fursa hii sasa kuwaelezea kwa nini mechi imekuja Benjamin Mkapa. Namba moja, tumewasiliana na shirikisho la mpira wa miguu barani Afrika CAF, na kutokana na walioyaona kwenye kilele cha wiki ya wananchi, vibe la kutosha la mashabiki wa klabu hii bora kabisa barani Afrika, vibe ambalo liliujaza uwanja wa Mkapa, tukaenda kuujaza pia na uwanja wa Uhuru. CAF wametukabidhi rasmi sasa sisi Young Africans tufanye uzinduzi wa michuano hii ya CAF Champions League msimu huu. Kwa hiyo maana yake tarehe 24 pale Benjamin Mkapa, Yanga tunakwenda kufanya opening ceremony ya CAF Champions League. Yaani haya mashindano ndiyo yanakwenda kuzinduliwa rasmi pale Benjamin Mkapa tarehe 24. Heshima hii tumepewa kwa sababu ya mvuto ambao tuko nao sasa hivi barani Afrika, mvuto wa aina yake, mvuto wa kipekee, na tunakwenda sasa kwenye mchezo huu sio kwa ajili tu ya Vital'O, tunakwenda kwenye mchezo huu sisi kama Young Africans Sports Club kwenda kutuma ujumbe mzito barani Afrika kote. Kila ambaye atashiriki michuano hii msimu huu Tunakwenda kumpa ujumbe wake tarehe 24. Kuna timu ambazo huwa zinaanza haya mashindano kama title favorite. The likes of Ahli ya pale Misri, Esperance de Tunis, Mamelodi Sundowns, hata TP Mazembe huwa wanaanzaga michuano hii wakiwa kama title favorite. Sasa sisi Young Africans tuna ujumbe maalum ambao tumeuandaa specific kwanza kwa hawa ambao ni title favorite wa Champions League. Kuna ujumbe tunataka tuwapatie siku hiyo. Kwa hiyo tukiwa tunafanya uzinduzi wa michuano hii, mbali na mpira mkubwa ambao tutaupiga dhidi ya Vitalo, iko message ambayo sisi kama Yanga tunataka tuipeleke Afrika. Na hiyo message imegawanyika sehemu kubwa mbili. Kwanza ni message ya ndani ya kiwanja, watu kushuhudia quality yetu pale kwenye pitch. Namba mbili ni message ya mashabiki na wanachama na wapenzi wa klabu hii ya Young Africans. Message ya kwanza wataifanya kina Pacome, wataifanya kina Chama, wataifanya kina Jobu, kina Kibabage na wenzake. Message ya pili ya kwenye majukwaa tutaifanya sisi wanachama na mashabiki wa Young Africans. Mwaka jana tuliseti rekodi kubwa sana ambayo mpaka sasa hivi haijaguswa na mtu yoyote ya kujaza kiwanja cha ugenini kwenye hatua ya awali. This season tunataka tupeleke ujumbe wa kwanza mkubwa kwenye michuano hii ya Champions League kwa kwenda kuujaza pia uwanja wa Mkapa kwenye hatua hii ya awali. Shazungumza na viongozi wangu wa matawi mbalimbali ya klabu ya Young Africans na tumekubaliana kwamba hili jambo tunaweza kulifanya na tutakwenda kupeleka message yetu pale Benjamin Mkapa siku ya Jumamosi. Hiyo ni sababu ya kwanza kwa nini mechi tumeipeleka Benjamin Mkapa. Sababu ya pili ambayo inaongeza mvuto wa mchezo huu ni hamasa ya goli la mama. Ndugu zangu waandishi wa habari, Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan, msimu huu hamasa yake imeanzia hatua ya mwanzo kabisa, huku mwanzo. Miaka msimu uliopita tulikuwa tunaanzia kwenye group stage. Sasa hivi ameanzia huku mwanzo. Sasa mwaka jana tulikuwa tunagombea gombea, maana tumepishana milioni 5, tumepishana si milioni 10. Tunataka mpaka huu mkate tukianza kuugombea wote, sisi tumeshamaliza kabisa lile kapu la mama. Kwa hiyo hii mechi ya Jumamosi, kwa zungumza na viongozi nikawaambia, kwa hapa na HR wetu na mtu wetu wa finance, hivi mishahara ya staff hapa inafika shilingi ngapi? Yaani tukubaliane hii mishahara hapa ya staff peke yake ni shilingi ngapi? Hii tukubaliane kwamba Jumamosi tunaenda kutafuta mishahara ya kulipa staff wa Yanga hapa. Kanambia bana hela nyingi. Kaambia yes, nitafuta magoli. Tafute magoli mengi. Na Mheshimiwa Msigwa amesema kila goli ni milioni 5. Sasa nikawa napiga hesabu eti ya Lwatan. 5 mara ngapi? Kama 10 inakuwa ngapi?
50.
50. Ikifika 15,
Inakuwa 150.
kwa hiyo inawezekana si kupata hela nyingi eh? Tulikuwa tunapiga hizo hesabu, yani ile 5 unaizidisha mara ngapi tuondoke na kibunda cha maana. Tayari tuna 20 ya mama iko mfukoni, lakini tunatamani twende mbali zaidi, tupate zaidi. Maana wenzetu tunawania nazo hizi hela kwenye hatua awali, na nyinyi mnaona. Maana Yanga tuna shughuli kubwa sasa hivi Champions League. Tucheze mechi yetu ishe, tuanze kuombea na wenzetu. Maana yetu ishe vizuri, tumshukuru Mungu, afu tukae hapo hapo tuanze kuombea dua na wenzetu. Mungu ajalie na hawa. Zetu mmoja akachukua 6, mwingine kachukua 3,